Huh? There are people even in families. Unakuta either mama ama mzee, mtu ameachilia mambo physical, ameingia kiroho. Ngai arauga huku tutikarie. Mungu anasema hapa tusikule. Roho ndaenda kuigua mũnungo wa ngima. Roho Mtakatifu hataki kusikia harufu ya ugali. Mzee anasema nimechoka, hata sina nafasi ya kuomba, wacha nikule wiki hii. Mama anasema ribai kotesia, Ngai arauga ni gũthahia nyũmba. Mungu anasema utanajisi hii nyumba. Ha? Unaweza ingia pande moja sana uharibu hata ndoa. Mzee akikukaribia hivi unasema haleluya, na uko kwa blanketi. Ha? Yaani hautaki kuguzwa na mtu, uko kwa roho. Praise the name of the living God. Haleluya. Unaweza kuingia kwa mambo ya roho sana uvunje ndoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Usahau ya kwamba pia uko na watoto na wanahitaji kula. And I thank God for some of us ambao tulirespond kwa mwito, na ni vizuri wakati especially kuna preparation Mungu anataka kufanyia kurespond mapema, because kama wakati nilirespond ningekuwa na mke na watoto na wanataka karo na mambo mengi, ningekuwa na shida. Lakini sasa wakati niliitika mwito, hata nilikuwa tayari, hata nilikuwa nimepeleka bedding Karura, nilikuwa nasema hata kuishi msituni ningojee Bwana. Lakini kama ningekuwa na mke na watoto wakati huo, niwaambie Mungu ameniita, bye bye. Bwana asifiwe sana. That is not how God works. But thank God aliniita mapema. Hata nikipatiwa mahali pa kukaa na street children wakati huo ninakaa. Yeah? So please kubali mwito mapema, usikuje kutayarishwa wakati mambo ya maisha physical yanakudemand, because you cannot run away from that. The Bible says anyone who does not provide for his immediate family is worse than an unbeliever. Huh? Kama we hauwezi kutwalia mahitaji ya jamii yako, unasema ni kuomba, ni kufunga, ni kwenda Sayuni.